Never planned kuwa content creator wala kujihusisha na content creation kwa namna yoyote ile pale. Even content creation wasn't a thing mpaka miaka hivi karibuni kabisa. So how did I end up kuwa content creator, building a company around content creators and starting an app that is used by over 16,000 people every single day consuming content? That is today's story. So it all started mwaka 2016 pindi naingia chuo kwa mara ya kwanza, na nilipaswa kuchukua mwaka mmoja kujifunza Arabic language kabla ya kusoma engineering. Katika kipindi hiki ndio kipindi ambacho nilipata muda wa kutosha kuanza kujifunza vitu vingi vya mtandaoni, vitu kama forex trading, cryptocurrency, affiliate marketing. Nilifanya build e-commerce sites, nikafanya freelancing, nikafanya nikifunza vitu kama graphics, website development and so much more. I even started my business ambayo ilikuwa ina operate in multiple countries, like over five countries. Ilikuwa ni remittance business. So katika biashara zangu zote hizi za mtandaoni ambazo nilikuwa najifunza, biashara moja ambayo ni ya blogging kwangu mimi ili stand out zaidi, simply because ilikuwa haihitaji mtaji mkubwa kuanza, lakini pia ilikuwa na potential ya kuniingizia passive income, pesa ambayo naifanya kazi mara moja, lakini napata pesa endelevu. Kwa hiyo nika pay attention zaidi kwenye issue za blogging. Katika kujifunza blogging zaidi, nikakutana na fursa nyingine mambo ya YouTube. Nikajifunza kutengeneza YouTube videos, nikajifunza I don't know, ku running a YouTube channel. And remember by then AI wasn't a thing. Hizi ChatGPT na AI voiceovers hazikuwepo. So na mimi pia nilikuwa naogopa kujirekodi kwenye kamera kama hivi. So nikawa na run hizo YouTube channels, lakini most of them zilikuwa ni hizi faceless, vitu kama quotes tunafanya na yeah, ilikuwa si nilikuwa sijirekodi mimi kama mimi. So nikaendelea na biashara hizi za mtandaoni kwa kipindi chote hichi mpaka 2020, kipindi cha corona. Kipindi cha corona ndio kipindi ambacho niliamua kufanya vitu serious zaidi, sababu nilikuwa na muda. By then chuo kimefungwa, nilikuwa na enough time ya kufanya vitu vyangu. So I went deep na kufanya hivi vitu zaidi kwa serious zaidi. So it was well and good until I realized one thing. Most of content zangu au hizi blogs na YouTube channels ambazo nilikuwa nazirun zilikuwa zinaingizia pesa nzuri kama kulinganisha na watu na wenzangu ambao walikuwa wanafanya ambao wako nchi za nje. So sababu vitu vingi nilikuwa najifunza online kutoka kwenye tutorials na videos za wazungu. Kwa hiyo nilikuwa nafanya comparison like I'm doing the same thing but I'm not earning the same money ambayo these guys are earning. Kwa this was a problem to me na nilikuwa niko pissed off sana kwamba why are we all doing the same thing lakini I'm not earning the same as you guys? Kwa hiyo nilikuwa pissed off sana and this was the reason nikaanzisha Clubzilla. Clubzilla was an alternative to I was a solution to hiyo changamoto ambayo nilikuwa naipata ya kutokuingiza pesa nzuri kupitia content creation ambayo nilikuwa naifanya. So how is the Clubzilla solution and why was this a problem to most of African content creators? I think we'll have to create another video for that story. But simply, our long story short ni kwamba this is how I got into online businesses and I think I'm in love with it.